Hamisa Mobetto biashara yake ya muziki inazidi kuwa serious sana sasa hivi. Sasa utafahamu tangia ameanza kufanya muziki ameweza kushirikishwa mara moja tu na Christian Bella, na hii ilikuwa ni kwenye wimbo ambao unaitwa Boss. So watu wengi waliongea sana kipindi kile kwa msanii kama Christian Bella, ukubwa wake, kumshirikisha mtu kama Hamisa Mobetto ambaye watu walikuwa wanamuona kama bado hivi hatoshi kuweza kufanya kazi na Christian Bella, na Christian Bella akaweza ku prove what wrong na kuweza kumshirikisha, na mwisho wa siku akaweza kutengeneza wimbo mkali. Sasa baada ya hapo Hamisa akaja kutoa kazi zake zingine, na hivi juzi ameweza kumshirikisha Whozu kwenye Sensema, na ni wimbo ambao umekuwa ni mkali sana. Sasa Hamisa ameweza kupata kolabo yake ya kimataifa ya kwanza. Nikisema kimataifa ina maana ameshirikishwa na msanii kutoka nje ya Tanzania, na huyu ni Mganda ambaye anaitwa Pallaso, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri huko nchini Uganda. Na huyu jamaa by the way alishawahi kufanya kazi na Davido, lakini amefanya kazi na Sheebah Karungi kutokea huko Uganda pamoja na wasanii wengine wengine. So sasa hivi ameamua kufanya kazi kwa kumshirikisha Hamisa Mobetto kutoka Tanzania kwenye wimbo wao ambao unaitwa My Woman. Sasa Hamisa ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram cover ya wimbo huu, alafu akaandika, "And I'll be yours forever. Hello my fans worldwide. Here is the new soup, Uganda x Tanzania. My Woman is dropping soon and I can't find words to express my joy for this collaboration with PallasoMusic. This is a banger. Trust me. Are you ready? Hashtag my woman, hashtag Uganda, hashtag Tanzania, hashtag Afrobeats." Umeona eh? Na baada ya kupost hivyo, huyu jamaa alikuja kucomment hapa, akamjibu tu, "Oh baby girl, we made it happen. I can't wait to drop this for the people. It was so amazing working with you on this one." Kwa maana ya kwamba hey mrembo, mimi mwenyewe nina hamu kubwa ya kuachilia wimbo huu na ilikuwa poa sana kufanya kazi na wewe. Lakini mwanzoni hapa alichokuwa anakimaanisha Hamisa Mobetto ni kuwaomba mashabiki zake wa duniani kote kwamba wanakaribia kutoa wimbo wao huu wa My Woman ambao wameweza kushirikishwa na PallasoMusic kutoka nchini Uganda. Kwa hivyo hii inakuwa ni kolabo yake ya kwanza ya kimataifa.
Kolabu ya kwanza ya Hamisa Mobetto ya kimataifa kwenye mziki wake ni mafanikio, kwa sababu utajipima kwa kuona vitu kama hivi kolabo, lakini pia hata kuongeza ukubwa wa mashabiki. Kuna siku nilikuwa naongea na Barnaba nikamuuliza kuhusu uwezo wa Hamisa, akasema yeye anamuona Hamisa alivyoanza, alianza kawaida sana na wengi walikuwa hawamuelewi. Asilimia kubwa ya Watanzania ambao ni mashabiki wa muziki walikuwa hawaelewi uwezo wa Hamisa, lakini akaniambia kwamba anaamini siku moja watu wataanza kumuelewa na at least kwa asilimia kubwa kwenye muziki wake mafanikio ataanza kuyapata. Right now tunaona alianza kufanya Madam Hero polepole, watu wakaongea sana, lakini tunaona sasa hivi muziki wake unazidi kukua siku hadi siku. Kolabu yake ya kwanza na Bella Boss, lakini pia kampa kolabo Whozu, ngoma fulani kali. Right now tunaona anapata kolabo nje ya Tanzania, Uganda. Kwake ni mafanikio makubwa sana, na nadhani watu wengi hawakuwahi kufikiria pengine Hamisa anaweza kupata kolabo nje ya Tanzania. Asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa hawawazi kitu kama hicho, lakini tunaona sasa hivi kama ameonekana na msanii wa nje akaamua kushirikishwa, ni hatua kubwa sana na uwezo wake umeanza kutambulika na watu wengi, au sio mzee?
Yeah, man. Ndio ilivyo, au sio? Ona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.